Nikukaribishe mtazamaji wa Global TV. Jina langu ni Rosemary Joseph, mwandishi na msomaji wa makala hii. Inaitwa One Pacific Hotel yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo halmashauri ya mji wa Mbinga, kata ya Mbambi, mkoani Ruvuma. Ongozwa na mkurugenzi mtendaji Ado Felix Nombo pamoja na meneja wake Francis Iyela. Hoteli hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika na kuifanya kuwa hotel bora na ya kisasa mkoani Ruvuma. One Pacific Hotel yenye mazingira mazuri na tulivu kwa watalii wa ndani na nje ya nchi, ambapo hoteli hii ina vyumba vya kawaida 14 na vyumba daraja la juu 23 na vyumba vitatu vyenye hadhi ya viongozi. Hivyo hoteli hii ina vyumba 40 kwa ujumla, pamoja na migahawa ya kisasa, eneo la mazoezi, bwawa la kuogelea na kumbi za mikutano. Maendeleo haya ni kutokana na serikali ya awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka sera nzuri za utalii na uwekezaji. Hii imeleta tija katika wilaya ya Mbinga. Denmark Pacific Inc. Limited wameunga mkono juhudi za serikali. Licha ya kuwa watalii kutoka mataifa mengine wanatembelea One Pacific Hotel na viongozi mbalimbali wakiwa katika ziara za kikazi wilayani Mbinga, wamekuwa wakipata huduma ya chakula na malazi One Pacific Hotel. Usichokijua ni zaidi ya Watanzania 60 wamepata ajira na haya ndiyo maendeleo. Ikumbukwe kwamba hoteli hii One Pacific Hotel ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye kwa sasa ni Waziri wa Afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama, na akiwepo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Mafia, Aziza Mangosongo. Wanasema kushukuru ni kuomba tena. Katika kumaliza mwaka 2024 na kuelekea 2025, uongozi wa One Pacific Hotel unawashukuru wote waliokuwa pamoja nao katika mwaka 2024 na unawakaribisha sana katika kipindi hiki cha sherehe za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya.
Kwa jina naitwa Francis Sierra, ni meneja wa One Pacific Hotel ambayo iko Mbinga. Ni hoteli ya kisasa ambayo inatoa huduma mbalimbali, huduma ya malazi, chakula, kumbi za mikutano, kumbi za sherehe mbalimbali, pamoja na huduma za gym, pamoja na sehemu ya burudani pamoja na michezo ya watoto na swimming pool.
Naona mmewekeza, uwekezaji umekuwa ni mkubwa, labda kwa makadirio unaweza kukisia labda shilingi ngapi zimetumika kujenga hoteli hii ya kisasa?
Kwa makadirio ya chini huu uwekezaji ni mkubwa, ni zaidi ya bilioni 3 zimetumika kuhakikisha mradi huu unakamilika.
Chakula ambacho.
Kwa upande wa vyakula, tuna vyakula vya aina mbalimbali na tunalisha watu wa aina mbalimbali. Tuna vyakula ambavyo vinaweza vikaliwa na watu wa, tunasema tuna Indian food, Chinese food, aina mbalimbali, na tuna wapishi wabobevu katika fani ya mapishi na wanapika vyakula aina mbalimbali ambavyo vinaweza vikaliwa na mtu yeyote yule. Vinaweza vikaliwa na watu wa kutoka nchi za nje kama Wachina, Wahindi, Waarabu, yaani mataifa yote kwa ujumla, lakini hata watu wanaotokea hapa Mbinga, viko vyakula ambavyo vinawafaa vinapatikana katika mgahawa wetu. Na hapa karibu tunakwenda mwisho wa mwaka. Kwanza napenda kuwashukuru wale wateja wetu ambao tulianza nao na tumeendelea kuwa nao. Ninawakaribisha kwenye kufunga mwaka. Nawakaribisha kwenye kufunga mwaka.
Tutakuwa na matukio mbalimbali, tutakuwa na wasanii kwa siku ile ya Christmas usiku, lakini tutakuwa na chakula cha mchana na hata siku ya mwaka mpya tutakuwa na chakula ile jioni pamoja na msanii pia na burudani ya muziki itakuwepo. Tunawakaribisha wote, watu kutoka sehemu mbalimbali, wa kutoka Mbinga hapa, kutoka Songea, mikoa ya jirani, jirani zetu Nyasa, wote tunawakaribisha. Muje tufunge mwaka pamoja. Lakini pia nipende kuwakaribisha tunapokwenda kuaga mwaka huu, mwaka unaofuata tuanze pamoja, twende pamoja.
Wahudumu pia hawakuwa nyuma katika kutoa shukurani hizo na kuwakaribisha tena.
Naitwa Scholastica John Sefu, nafanya kazi One Pacific Hotel Mbinga katika mkoa wa Ruvuma. Nawakaribisha wateja wote, ndugu jamaa na marafiki, watoto. Katika hoteli yetu kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana. Kuna swimming, kuna gym, room zetu ni nzuri, service ni nzuri, vyakula vyetu ni vizuri. Pia katika msimu wa sikukuu napenda kwa Christmas na mwaka mpya.
Wateja nao hawakusita kueleza furaha zao kutokana na raha wanaoipata kwa kuchagua One Pacific Hotel.
Kwa majina naitwa Mrs. Michelle Kagunda, mkaaji wa hapa Mbinga, mfanyabiashara wa Mbinga, na nimefurahi sana One Pacific kutuletea gym. At least tunafanya mazoezi, tumepata afya nzuri, gym ni nzuri na vifaa vyote safi, matrainer wapo. Kwa hivyo tunafanya mazoezi, tunapunguza uzito, afya inaimarika. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na kilo 110, lakini saa hizi nina 82. Ina maana nimefanya mazoezi, nimeridhika, mwili unakaa safi.
Maana yake kuna matrainer wazuri.
Kuna matrainer wazuri hapa, ukifika trainer anakupokea na kupima uzito, mnaanza mazoezi, anaona maendeleo yako, anakupa diet ya vyakula na mambo mengine yanaenda. Tufanye mazoezi, tuwe na afya njema.
Huduma nzuri, nyumba ya nzuri sana ya kisasa na kienyeji. Kuna kila kitu nzuri, safi sana.
Chakula.
Usafi yake uko is the best. Cha kwanza, cha pili, chakula ni nzuri sana pia. Kuna hapa chef ya kupika chakula nzuri sana, tamu, ladha uko the best. Haiwezi kusema chochote kasoro uko the best. Karibuni sana Pacific One Hotel. Msa. Alafu hapa yani huduma yenu uko nzuri sana, wana kila kitu, wana usafiri kama hata umekuja hapa uko mgeni, umekuja hapa inaweza kupata usafiri yako, usafiri mzuri. Alafu kuna pia huduma za check in, check out muda yoyote. Alafu pia kuna kitu za muhimu sana, kuna swimming pool, kuna gym, unaweza kuenjoy muda yoyote, uko 24 hours open. Karibuni sana, karibu enjoy hapa, ukweli utaenjoy sana. Karibuni sana.
Ewe Mtanzania mzalendo, wekeza Tanzania, wekeza mkoa wa Ruvuma kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Mimi ni Rosemary Joseph, mwandishi na msomaji wa makala hii ya One Pacific Hotel iliyopo Mbinga mkoani Ruvuma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.